Wa. Mi nataka niongelee juu wa Tanzania. Hamis anaitwa president wa Tanzania anaitwa Suluhu Hassan. Huyu mama nataka niongee na Watanzania na nikiwapa pole Tanzania. Tanzania, president wa Tanzania amechukua wa soldiers akawapeleka Congo, especially Minembwe, mahali kwenye hawajui huko kumapori huko kunaishi tribe ya Wanyamulenge. Huyu president wa Tanzania alifeli vita zake Goma na Bukavu, akaenda katulia juu alikuwa msijui mu. Sasa huyu mama president wa Tanzania akatuma masoldiers wake huko kubilima huko kutribia Wanyamulenge. Wacha niwaambie habari juu mimi ni mkaji wa hapo. Pole sana wa Tanzania. Najua presida wenu hawezi kuwaambia, lakini mimi najitolea niwaambie. Mumepoteza watu wengi. Mumepoteza masoldiers wengi. Si jokes. I'm not coming here to jokes you guys. I'm telling you the truth. Nyinyi mumepoteza masoldiers basoda bengi Kongo. Hamtaki kukubali, lakini mtakubali wakati mtakuwa na mayatima wengi. Najua mama wa Tanzania saa hii wanafikiria mabwana zao wako kazi, wako wapi? Mabwana zenu wako Kongo. Wengi wao wamepoteza maisha, wengi wao saa hii hawapo. Na najua huyo president wenu amesimama kuua, kuharibu, kufanya kila kitu kibaya Kongo. Lakini ninamuuliza why, kwa nini unaua Watanzania? Najua vita, country yako, nchi yako haina amani, nchi yako hawakupendi, lakini umeshindwa kudirige your pays, kuongoza nchi yako, unataka uongoze na Kongo. Juju wamekubali kuwapea hizo mineral, wamekubali kuwapea hizo pesa. Na nakwambia Suluhu Hassan, kama ni Suluhu Hassan, president wa Amerika, Kikwete anakudanganya. President Kikwete anakudanganya. Utaisha mama. Wewe ni msichana, wewe ni mama, wewe ni mama kama wengine wa mama. Unataka nchi yako wabaki mayatima tu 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 tu. Kwa information zako nakupatia pole na we president, juu najua unaficha siri moja hatari. Umepoteza na inajua unaenda kudanganya population ya Tanzania. Poleni wa Tanzania, wa mama wamepoteza wazee wao Kongo. Leo vimekuwa mwa hii wiki yenye imeisha. Asante.
Watanganyika wenzangu, habarini za saizi. Sasa hivi tunaanzisha kampeni ya kuspray Samia Must Go. Hii Samia Must Go tunatakiwa tuiandike kwa maneno. Tunatumia rangi, spray za rangi zile. Naomba unisikilize kwa makini unachotakiwa kukifanya. Tunatumia spray za rangi na tunaenda kwenye maeneo ambayo ni rahisi kuonekana. Sawa? Kwa mfano pale Buguruni pale juu tuna spray Samia Must Go, Samia Must Go. Yaani mtu mmoja wewe spray hata andika Samia Must Go hata 10. Hakikisha zinaonekana kwa kila anayepita. Na hii tutaifanya kuanzia yani wiki hii tunaanzisha, tunapamba mji na Samia Must Go. Tunaupamba mji. Sawa ndugu zanguni, Samia Must Go, Samia Must Go. Nenda kanunue ile spray ni shilingi 3,500, sio ni shilingi 4,000. Kariakoo nenda kachukue mbili. Hakikisha una rangi nyekundu, una rangi nyeusi ili uende kutokana na rangi. Kwa mfano unakuta kuna ukuta mweusi, we piga zako nyekundu.
Sawa, mpaka barabarani andika. Na haya mambo yanafanyika usiku mnene. Chukua pikipiki yako nenda. Ukisha spray tu Samia must go, naomba unitumie mimi. Nitumie inbox ya kwangu Instagram, Facebook au hapa TikTok. Naomba unitumie. Alafu mimi nitakupatia mafuta yako ambayo umeyatumia na hela yako ambayo umenunua hizo spray. Na tunatumia njia salama kabisa kuhakikisha kwamba ili zoezi linafanikiwa. Samia must go, tunapamba mji. Tunaupamba mji na Samia must go, tunaupamba mji. Hakikisheni mji unapendeza. Vijana, mji upendeze. Kijazi pale wapi, yani kila eneo, hakikisha kila daraja la Manzese ukikuta kuna nguzo ya umeme, spray Samia must go. Barabarani spray Samia must go. Na usiku haya mambo yanafanyika usiku ndugu zangu. Wauaji wako macho, hawataki tusikike. Kwa hiyo ni usiku, wewe panda zako, chukua zako pikipiki, nenda. Shuka spray, chomoka. Sawa, eh? Ukifanikiwa kuspray mara mbili Samia must go mara mbili, Samia must go kama ni mara tatu, Samia must go ukifanikiwa kwa vyovyote vile, angalia hali. Sawa? Tunataka tuongee kwa namna nyingine ya tofauti kabisa. Na sauti zetu ni lazima zisikike. Haijalishi tunatumia kalamu, tunatumia nini, sauti zetu ni lazima zisikike kwamba hatumtaki muuaji Samia Tanganyika. Hatumtaki kabisa. Ni lazima tusikike na tueleweke. Wiki hii tunapamba mji. Pamba, nunua spray zako mbili. Ukisha spray tu niambie Dasesi ni hivi, ni hapa, mimi nimefanya hiki hapa. Sawa, nitumie mimi. Najua utatumia mafuta yako na nimekuelekeza wewe tumia bodaboda. Ni muhimu sana kutumia bodaboda. Ni muhimu sana. Sana. Toka hapa, toka Ubungo nenda zako Manzese, toka Manzese. Yaani vijana tushirikiane. Mimi ambaye niko Gongo la Mboto nasogea sogea mpaka Chanika. Sawa? Naweza nikafika mpaka Ubungo, naweza nikafika Kimara. Yaani watu wa Kimara tuchangamkie. Hii wiki ni kupamba mji. Tunaupamba huu mji jamani kwa Samia must go. Samia ni lazima aondoke. No matter what. Samia amekataa kutusikiliza. Samia anatufanyia uhuni. Tulikubaliana katiba mpya ina yeye, japo ni serikali ya RAM, lakini alisema kwamba katiba mpya atatupa ndani ya siku 90. Ametufanya sisi wajinga, ametufanya sisi wapuuzi. Mauaji yanaendelea. Na nataka nikuhakikishie Muliro, Mafyele, Wambura, hii vita ya raia na polisi ni vita ambayo itakuwa mbaya sana. Mbaya sana. Imagine askari akifa leo, hii ni sherehe kwa wananchi wote. Hivi mnajua inauma kiasi gani kwamba mimi nimefiwa na ndugu yangu alafu wengine wanafanya sherehe, wanatukana matusi. Kama hamtofanya maamuzi ya makusudi, hii vita inakoelekea, ndugu zangu, ni hamtoamini. UVCCM, mwenyekiti wa serikali za mitaa, sijui washenzi nyie mmesababisha mauaji ya vijana wengi huko mitaani. Ni kwamba mtachagua wenyewe, mnajiuzuru au mnafia serikali hii haramu, kwa sababu ulaji ni mwingi, mnatuumiza wananchi, mnatuibia. Sasa nyie chagueni. Chagueni. Aise, uwe ni ndugu yangu wewe askari. Sijai uwe ni rafiki, sina rafiki askari, sina ndugu askari. Yaani kuanzia sasa hivi ndio unasema sina rafiki askari, sina ndugu askari yeyote. UVCCM yeyote, ni lazima tulipe kisasi. Lazima akinywe kikombe tulichokinywa tarehe 29. Tutaenda mdogo mdogo, lakini tutahakikisha kila siku, kila siku, na Mungu naye anatusaidia, wanakufa kwa ajali, wanakufa kwa maradhi. Yaani sasa hivi hatumalizi wiki bila kumzika CCM mmoja. CCM askari. Tunaongea haya kwa maumivu, hatukuwahi kutamani kufika hapa, lakini kwa sababu mmelazimisha tutaishi hivi. Usisahau kwamba hii ni wiki ya kupamba mji. Tutapamba mji Na Samia must go. Nunua spray ya rangi. Rangi za spray, spray za rangi zinaitwa hivyo. Nunua Samia must go. Nitumie. Nitumie. Na mimi nitakufurahisha. Nitumie.
Wow, TFF, TFF, habari njema, habari njema. Ni rasmi sasa dada yangu yupo huru, ameachiliwa na wasiojulikana. Kama wanavyojidai wao. Sitaki nitaje. Ameachiliwa na wasiojulikana. Sasa basi, naomba basi nyinyi msiojulikana, muachilie wengine wote mliowakamata bila masharti, mliowateka bila masharti. Mdude, Humphrey Polepole, wote waachiliwe. Afu waliohusika kwa mauaji hali kibao wote washughulikiwe, wapelekwe mahakamani. Sawa? Hiyo ndio TFF. Alafu pia mimi acheni kunisumbua kunitafuta mimi. Sawa? Nipo Dodoma karibu na kituo cha polisi cha Chunya. Sawa? Nipo hapa. Ulizia kwa Mama Abdalla, Mama Abdalla mtanipata hapa. Ulizia kwa Mama Abdalla ama Mama Hamisi. Sawa? Nipo. Acheni kusumbuka kutafuta. Mnatafuta kwa nini? Kwa kosa lipi? Kwa kudai haki? Simamieni katiba, acheni ujinga. Simamieni katiba, acheni kusimamia chama cha CCM. Fuateni katiba na kuheshimu wananchi.
Asante sana. Hizo tu ni baadhi za semi na maoni za wananchi pale nchini Tanzania. Ukimsikiza huyo mwanadada kutoka Kongo anasema kwamba Samia aliweza kutuma wanajeshi ili wapelekwe pale Kongo ili kuwadhulumu wananchi wa Kongo pale, ambapo sasa hivi wameweza kughadhabishwa, ndiposa wakaweza kutoa ile ujumbe ambao ameweza kutoa sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana walichosema hao watoto hao. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Asante sana.